Mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, ambapo kabisa leo ni tarehe 30 za mwezi huu wa sita, ambapo kabisa kwa mara nyingine tunakuja tena na nakala hii ya ugawaji wa chakula kutoka AC Company. Ni kuambie kwamba shirika la AC Company ni shirika kubwa ambalo kabisa leo linahitimisha mara 8 kabisa kwa kutoa ugawanyaji wa chakula kwa wahanga waathirika wa mvua kali pia wa maji ya mto Mulongwe ambao kabisa kama unavyojua iliyotimia tariki 17 mwezi wa 4, watu wa Uvira, jiji la Uvira nzima lilikumbwa kabisa na janga la maji ambapo limesababisha watu wengi kufariki, vitu na mali kuporomoshwa na maji na vitu vingine kaza wa kaza. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa mgawaji wa chakula huu wa AC Company. Nikwambie kwamba niite tu Doris Alfani ambaye niko nawe saizi, mtangazaji wako kila mara kwa msaada huu ambapo labda leo waathirika wataupata. Ni msaada ambao unatoka hapo Australia kwa watu ambao waishi wapo hapo Australia. Niseme kwamba wakahaji wa Uvira ambapo wapo hapo Australia ni baadhi ya vijana, baadhi ya baba mama ambapo walipatikana hapo Australia, ambapo ni watoto wa hapa Uvira, ndio kabisa wameona vyema zaidi kufanya kitu fulani kwa sababu ya wahanga kwa sababu ya watu wahanga wa jiji la Uvira ambao wamekumbwa na maji na kadhalika. Lakini nitakumbusha kwamba pia nitakujuza kwamba msaada huu umepitia kwenye mikono ya AC Company Limited, ambapo kabisa ni jumba la uaminifu sana. Utajua kwamba kama nilivyokujuza hapo mbeleni kwamba ni saizi imetimu sasa mara nane AC Company iko na pata na kugawa na kufanya ugawaji wa chakula na mambo kadhalika. Lakini nikwambie kwamba fuatana nasi tu utajua mengi zaidi, na nikwambie kwamba siko peke yangu, niko na timu nzima kabisa ya AC Company.
Na ili tuanze mama zetu na baba zetu, tutaka tuwajulishe kwamba waliotuma huu msaada ni watoto wenu. Ni watoto ambao wanaishi Australia, ni muungano wa watoto wa Uvira ambao wanaishi Australia. Waliungana pamoja na sisi wakatuuliza yale ambayo tunapitia huku, tukawaambia kwamba mupo na tupo kwenye matatizo. Ila kwa kuwa sisi wote hatuwezi kuwasiliana nao, ndio maana wakawasiliana na sisi AC Company, kampuni ya vijana wenu ambao mnaizoea, ili kuwafikishia huo msaada. Kwa hiyo kama tulivyosema, tuni familia 43 ambazo zitasaidiwa, na baadhi ya vitu ambavyo vitakavyopatiwa hapa ni pamoja na unga wa mahindi, maharagi, mchele na sabuni. Sabuni wasaidie kwa sababu siku hizi unasikia kolera inakuja sana. Mjitahidi sana jamani, sabuni hizi wasaidie hata kwa wanafanya usafi na kujikinga pia na janga ile ambalo lipo katika sehemu zingine, akifika hapa kwetu corona, lakini tujikinge zaidi na hizi sabuni ambazo ndugu zetu ambao wako Australia walitutumia. Si ndio hivyo jamani?
Ni kwambie tu kundi lote hili la waishio hapo Australia wanasimamiwa na mtu mmoja ambaye kabisa ni kiongozi wao, aidha kwa lugha ya Kimombo wasema kwamba president ni HOTA MATHIEU, ambaye kabisa ni yeye yule ambaye anasimamia kundi nzima hili la watoka Uvira. Ni kwambie mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, ni kwambie kwamba mambo ni mazuri kabisa, ni lazima kuwa na moyo huu. Basi wengi wanasema kwamba ni lazima kushirikiana kwa matatizo ambayo yanaweza kukumba mtu mwingine na mwingine, lakini bila nguvu, bila umoja, nafikiria kwamba mambo yatakuwa mabaya sana. Lakini kulingana tu na hayo, AC Company imekujia mara moja na kuambia kwamba inakutolea msaada huu ambao umetoka huko Australia. Basi hapa ni lazima tuwajibike na mama mmoja. Jambo mama.
Jambo sana.
Mama, tuambie jina lako ni nani?
Mie ni Aziza na Bindu Ele.
Mama Aziza na Bindu Elena, nyumbani ni wapi?
Kuitave.
Huko mkimbizi hapo kwenye Tave.
Ndiyo.
Ndio, mama Aziza, tayari hapa nafikiria kwamba umenufaika ubunga. Na ingine nini?
Na mchele na maharagi na sabuni.
Okay. Nini unaweza ambia watu ambao wamekutumia hivi vitu?
Mungu awabariki na wazidishie wengine.
Asante mama Elena. Kabisa sasa hizi ni saa 8 na nusu kwenye jumba la AC Company hapa Uvira. Nikwambie labda hapa nina mama wengine. Jambo mama.
Jambo sana papa.
Unaitwa nani?
Tulizo. Yes.
Tulizo? Mama Tulizo, unapatikana wapi saizi kunyumba?
Mimi naishi hapa kwa masomo.
Masomo gani?
Epe Kasenga.
Okay, mama Tulizo, tuambie maisha yanaendeleaje pale kwenye masomo?
Kwa masomo tunaishi tu vile vile tu kuhangaika tu nje.
Ndio.
Vile vile tu nje tunaishi maisha magumu tu.
Maisha magumu. Lakini kulingana na yale ambayo unayapitia leo, na leo umenufaika kupata chakula kidogo hapa, kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao wametumia mambo kama haya?
Antuka Mungu awasaidie, waendelee kutusaidia, wasiache ile roho, waendelee tu kumsaidia na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante Mama Tulizo.
Jambo sana.
Unaitwa nani mama?
Mchukiwa Makuriro.
Mama Mchukiwa, unaishi wapi saizi?
Naishi hapa juu, balinipatia ndaro tu.
Wewe umeshikilia swate nyumba fulani eh?
Ndio.
Okay, Mama Mchukiwa, labda nikuuliza swali moja mbili tatu. Leo tumekuona hapa kwenye AC Company ukichukua labda sabuni, maharagwe, sijui na vitu vingine. Furaha yako ni ipi ambayo labda unayo wewe?
Furaha yangu maana nashukuru Mungu sana tokea balianza pokeza silikuwa siyapokeza kupokea, na leo nashukuru sana Mungu abazidishie kwa vilitoka hivi viongezeke.
Okay. Asante sana. Labda niongeze swali lingine Mama Mchukiwa, una watoto wangapi?
Mimi na watoto 8.
Nani? Na maisha yako vipi baada ya janga hili kupita? Maisha yamebaki yaje kwako?
Maana ovyo tu na mkono kavunjika mpaka hivi ngali hivyo hivyo.
Pole sana. Pole sana mama. Asante sana. Nakwambia maisha ni magumu kwa wahanga wa tarafa la Uvira, wahasirika wa maji ambayo ya mto Mlongo ambayo imechukua kabisa kila kitu na kuharibu kila kitu cha wakahaji wa jiji nzima la Uvira, pia mji wa Uvira. Nikwambia kwamba ni AC Company ambayo inakuelekeza mpaka mwisho wa kipindi hichi. Nikwambia kwamba niko na wewe Doris Alfani na si peke yangu, lakini ni hapa niko na timu mzima kabisa la AC Company, ikiwemo kabisa niko naye Delege Kakina pamoja na huyu ambaye ni Lebon Saleh. Lebon Saleh ni mwenzi wangu kabisa ambaye tuko naye hapa na nakala hii tumepeleka pamoja tukishirikiana naye Alice Faraja. Basi nakwambia fuata mengi zaidi kwenye AC Company TV, utakuwa uko nasi. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama, labda tuambie jina lako ni nani?
Aline Nanjira,
Mama Halina, nyumbani ni wapi?
Kasenga Avenue Kitundu.
Kwa zamani ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi mwa Avenue Kitundu, lakini hivi tuko kwa masomo ndio kwetu tuko basinistrés pale.
Labda hapa tunakuona uko unapata chakula kutoka hapa kwenye kampuni ya AC Company. Vipi, maoni yako ni yapi kulingana na AC Company ambayo labda amepokea chakula hii na kuletea hapa?
Antuka tunashukuru sana hii shirika. Mungu awabariki na Mungu awazidishie sana kwa kutupatia hii chakula. Mungu awazidishie mibaraka na mzidi kutukumbuka sie basinistrés huku tunateseka na njala, kosa mavazi, kila kitu tuliendeshewa na kila kitu, hatuna mbele hatuna nyuma. Kwa hiyo tunaomba msaada, na mnaona mimi ni mlemavu, sina mbele sina nyuma. Kwa hiyo naomba mtusaidie wazalendo wetu wenye mko huko nje. Asante sana.
Hapa tuna baba mwingine labda atajieleza peke yake. Jambo baba.
Jambo.
Labda watu watahitaji sana wakufahamu wewe ni nani.
Jina langu naitwa Olivier Mlanga.
Okay. Papa Olivier, unaishi wapi kwa leo?
Kwa leo mimi niko sinistré, naishi Kuepe Kasenga.
Okay. Lakini tutahitaji tujue mawili matatu, maisha yakoje hapo kwenye shule hilo?
Maisha pale, maisha ni magumu kwa sababu tumefurahi hivi kwa gisi wanaanza kutukumbuka ndugu zetu, tunafurahi sana.
Oh, lakini una watoto wangapi kwa leo?
Kwa leo mimi na watoto wa sita.
Wa sita.
Ndio.
Sasa vipi unalishaje hao watoto wa sita wakati maisha ni magumu?
Kwa kualisha kwa leo antukaa maisha iko magumu sana, tunaisha kwa matatizo sana. Tunapata msaada kidogo kidogo. Sasa hivi sasa ndugu yetu wanatukumbuka, tunaendelea na kulisha familia. Na ndio maana tunaendelea na kuishi.
Leo umepata kunufaika na nini na nini?
Leo nimenusurika na unga wa mahindi, nanusurika na mchele, maharagi pamoja na sabuni.
Sabuni. Nini ambacho unaweza ukawaambia shirika hili la AC Company kwanza, kwa hatua hii ambayo wanaendelea kuifanya, kwa sababu ni wenyewe ndio wanatafuta wadhamini ili wawaletee hapa?
Tunaishukuru sana kwa sababu inaendelea kutushughulikia sana, kuturushia ndugu zetu waendelee na kutukumbuka. Kwa kweli tunaishukuru sana, izidi na kufahamisha wengine waendelee na kutukumbuka.
Lakini kwa kumalizia, kwa hii sasa muungano wa wakaaji watoto wa Uvira ambao wako hapo Australia, unaweza kuwaambia nini?
Watoto wa kule naambia kama tunawashukuru sana, Mungu aendelee na kuwazidishia nguvu na kuwabariki pia kwa siku nyingine wakatukumbuke.
Famille Kisanga, Famille Rukumbuka, Famille Mashimango, Famille Ndume, Famille Byamungu na Famille Kwinanika.
Mpendwa mtazamaji wa AC Company, Kwamba tunafika kwenye kituo cha kugawalia watoto wa yatima, watoto mayatima ambao labda wenye wanapatikana hapo kwenye senta kuu ya Kavimvira, na saizi wako hapa kama unavyowaona ni wenyewe ambao wanaendelea kupokea vitu hivi ninavyoviona, na usikose kujua kwamba ni maisha magumu zaidi ambao watoto wa yatima kwa leo wanapitia, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi labda wamekwenda na maji, wengine wamefariki na wengine wamepatwa na maajali kadha wa kadha, lakini ni kutokuangalia kwamba labda hawa ni watoto wa nani na ili ni familia la nani, lakini ni kutoa msaada kwa watu wote kama vile tunavyofahamu. Ni kuambia kwamba hili ni shirika la AC Company Limited ambalo kabisa linaendelea kutoa na kugawa chakula hiki kutoka sehemu ambapo inaitwa ni Perth hapo Australia, kupitia tu muungano wa watoka Uvira wote hapo Australia. Mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, ni kuletea tena nikwambia kwamba mambo ni mazuri jioni ya leo. Nimekuambia kwamba AC Company iko hapa kwa kuleta huduma hizi kama unavyoziona hapa, na sasa hivi tumekuambia kwamba wamechagua fasi zote, wamegusa fasi zote kutoa hotuba hizi, au niseme kwamba kugawa chakula hiki ambacho kimetoka hapo kwa Australia. Basi nikwambia kwamba hapa tuna kundi nzima la watoto wa yatima ambao labda wametoka kwenye senta la kulelea watoto wa yatima hapo Kavimvira, na kama unavyoona hapa tuko na kiongozi wao ambao labda ni mmiliki wa watoto hao, na nitakujuza kwamba si mara ya kwanza aidha mara ya pili AC Company inafanya maanisha kwamba hawana ubaguzi, na labda ni kuendelea kwamba kuambia ni watoto hao ambao wamepata leo si kama wale ambao wamepata siku ile. Yani tunachagua kundi baada ya kundi, kundi baada ya kundi, ili tuone kama tunaweza tukaeneza watoto wote, licha ya kwamba kwa mtazamo wangu peke yangu nimeona kwamba labda chakula ni kidogo, lakini tunajaribu kupatia watoto ambao wamepata leo, kesho wengine wamekuja wamepata kulingana na kipato ambacho kipo. Labda tusogelee kidogo kiongozi wa kundi hili. Jambo baba.
Jambo sana.
Labda watu wengi wanahitaji kukujua wewe ni nani kwa jina.
Mimi naitwa kwa jina la Baleke Charles.
Tumekuona uko katikati ya watoto hawa, inamaanisha nini?
Hawa watoto ni watoto mayatima, hawana baba, hawana mama, na ni mimi ndio ninawahudumia.
Senta inapatikana wapi?
Inapatikana Kavimvira, Kilomoni ya kwanza. Ndio.
Labda imefika fikaje ukapata watoto kama na hawa na wengine zaidi labda, na haujui kwenye wazazi wake walienda?
Ni watoto ambao niliona walikuwa na mashida mengi sana na ilinileta huruma sana, na ndio maana niliwakusanya na kuwatia fasi moja ambao nikibarikiwa chakula aiza masomo ninawasaidia kwa njia hiyo.
Labda niulize kwa uzusi fulani, vipi una watoto wangapi saizi hapo kwenye senta?
Nina watoto 60.
60.
60.
Na kufikia leo AC Company imetoa mara ngapi msaada kwa watoto wao?
Imekuwa sasa ya mara tatu hii wametoa hiyo msaada kabisa. Ndio.
Kipi ambacho unaweza kuambia kwanza shirika hili la AC Company?
Ninawashukuru sana AC Company kwa kuendelea kujali hao watoto kwa shida zao, kwa matatizo. Mungu awabariki kabisa na waendelee hivyo. Ndio.
Pia ombi lako ni nini kulingana, nafikira kwamba shida bado hazijaisha, kulingana na kundi hili la waishio Australia, watoto wa Uvira, ombi lako ni nini?
Kwanza ninasema asante kwa hiyo kundi ya Wakongomani ambao wanaishi huko Australia kwa hii msaada ambao wametoa. Mungu awabariki kabisa, Mungu awazidishie, kwa kuwa ni watoto ambao wana njaa na wamepata chakula na kiwaza ni furaha kwao kabisa. Na nitawaomba waendelee na ile moyo, waendelee kusaidia watoto mayatima. Ni wengi na wanakuwa na mashida mengi mengi sana ya kukosa mavazi, wanahitaji wasome, nafasi ya kulala hawana, wanalala fasi pabaya. Yale yote ni shida ambao wanakuwa nazo hao watoto. Kwa hiyo tunawaomba kabisa waendelee kusapoti hao watoto mayatima.
Mpendwa mtazamaji wa AC Company TV, huyu alikuwa kiongozi wa watoto aidha wa kundi nzima la watoto hapo maeneo ya Kilomoni. Basi labda tusogelee mtoto mmoja. Jambo dada.
Jambo,
Dada, utaambia jina lako ni nani?
nangu ni Rosa Honorata
Dada Rose, nyumbani ni wapi?
Kilomoni.
Okay. Umejikuta kivipi hapo Kilomoni kwenye senta la mheshimiwa hapa?
Tulisaidiwa na Papa Bareke Charles kupitia shida ya watoto wa yatima.
Okay. Okay. Yaani wazazi wamefariki, si ndivyo?
Ndio.
Okay, lakini leo umepata chakula, umenufaika chakula na labda sabuni na mambo mengine. Furaha yako ni ipi kulingana na AC Company kwanza?
Tunashukuru kwa kidogo yenye beko tusaidia na Mungu ababariki ili ne siku batusaidie kubingine.
Asante sana. Kuna mtoto mwingine hapa. Jambo dada.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Rosa Rukumbuka, natokea Kilomoni na tumekuja hapa na Papa Charles hapa kwa AC Company.
Okay. Okay.
Tunashukuru wale ambao waliotusaidia, wako na moyo safi, waendelee kutusaidia. Sisi watoto yatima leo tunakula maharagi kwa sababu yao. Hatukuwa ambavyo hivi vyote walitupatia tukua navyo. Mungu awabariki, hata na manguo hatuna. Mungu atabariki tu na kwa moyo wao mwema watatumia vingine.
Mpendelevu wa AC Company TV, ni kuambia kwamba chozi la yatima ni chozi ambalo labda Mungu peke yake anapanguza. Ni baada tu ya kumaliza na watoto yatima, mpendwa mtazamaji wa AC Company, leo nasogelea tena kwa mara nyingine kwa mama mjane huyu. Jambo mama.
Jambo baba.
Labda utuambie jina lako ni nani?
Nezerina Karatu.
Nezerina, wewe ni Mubembe Mfulero Murega?
Hapana, ni Mfulero.
Uko Mfulero wa wapi?
Ndiyo baba, Wasange.
Wasange. Sasa hapa umejikuta kwenye AC Company, unaweza ukatoa furaha yako kwa lugha yako ya Kifulero, furaha ambayo unayo. Okay.
Niko na nili sawa. Tukalonga igorwa lya maji.
Ndio.
Tukalonga igorwa lya maji, byombo byo twaligweti byoshi munyumba nemirondo byoshi byanagenda. Mungu anatutabala, twanashaga mu maji, nyumba zanagwa, twanaija halira ku masomo hotuliri baba.
Ndio. Kuta kikoko sasa maisha gariri numunda munda mulili.
Amaisha galiko kuo mgweti mwatuweza byo tugali, amaisha galiri sawa, tugweti tugali tutamlagira tuli mulya ngisi byo mutuheza kuko nokera mwatuhereza bino tukola tuwagendire tunahunire tunagwejere.
Ndio. Okay, asante sana. Tunasogelea baba mwingine hapa kwa sababu labda mmepata kuona mahojiano ya wamama wengi, vijana wengi, lakini sasa tunasogelea mzee mwingine. Jambo baba.
Jambo sana ndugu.
Labda watu wengi wanahitaji wajue wewe ni nani, pia nyumbani ni wapi?
Ndio, mimi naita kwa jina la Milambo Kabasele Felix.
Okay.
Mimi ni mkaaji wa DRC na kwenye natoka ni Kasenga, Kakombe Avenue Bavi.
Okay. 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 Labda niulize tu kama vile Usutwa, una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wanne.
Okay.
Ndio.
Wane na mke.
Ndio, yani tuko sita.
Sasa okay, familia ya watu sita. Na hivi kwa leo mnapatikana sehemu gani?
Hapa sisi tunapatikana Kasenga, kata la Kakombe.
Okay. Mahali ambapo mnalalisha watoto?
Hivi kwa sasa tunapatikana kwenye shule la Epe Kasenga.
Okay. Huo ni ujuzi labda ningehitaji sana nifahamu zaidi, lakini nitaendelea kuuliza vipi maisha yanaendeleaje wakati wewe peke yako, labda kazi haipo na inafika kiasi kwamba watoto sijui tano au nne ambao nao maisha unawaleaje hao watoto na mke?
Kwa kweli bila kudanganya, maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu zaidi.
Okay.
Ajili ya nini nasema maisha ni magumu? Kwa sababu maji yamekuya, yamepeleka kila kitu chochote ambacho tumekuwa nacho. Yani vyote hatuna hata chochote. Sasa ndio kwa maana sisi kama wasirika wa maji hapa kwenye kata la Kakombe tunashukuru na hii msaada ambayo imefika hapa kwenye AC Company. Antuka tunarizika, na kama kutaweza kuwa nyingine ambayo yenye itakuwa au yenye itatufikia, kwa kweli tutakuwa tunashukuru sana, kwa sababu maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu zaidi. Pamoja na hii kidogo ambayo imepatikana, kwa kweli tumeshukuru na Mungu asaidie pia na hii AC Company antuka naona kama imetuservire vizuri sana. Ndio.
Lakini nasema kwamba watu ambao wametoa msaada huu ni watu kutoka hapo Australia, wakaaji watoto wa Uvira ambao wanaishi hapo Australia. Ujumbe ni upi ambao unaweza ukatoa kwao kupitia AC Company, lakini ujumbe ni upi kutoka kwa watoto au ambao wanaishi hapo Australia na kiongozi wao ambaye ni HOTA MATHIEU, kipi ambacho unaweza ukamwambia?
Ndio. Kwa hao watoto wenye wanaishi huku kwenye nchi za kigeni huko, na kupitia huyu kiongozi wao Walter Matthews,
Matthews, yeah.
Matthews ya. Antuka tunashukuru sana. Tena tunashukuru sana. Sasa tulikuwa tunapendelea kama kutaweza kuwa mambo mengine yenye waweza kututumia juu ya msaada. Antuka kwa kweli tumeathirika zaidi, zaidi sana sana sana. Bo, pamoja na hiki kidogo ambayo imepatikana, tumeshukuru, lakini maisha kwa sasa ni magumu. Kwa kweli hatujitambui kwenye tuko, kwa sababu mawazo ni mengi, kazi hamna, chochote hatuna. Na kupitia hii AC Company tunajua kama kukukua hata kidogo ambayo itatoka huko, tunaamini kama kwa kweli hapa kabisa kabisa itafika na tutaipata.
AC Company. Yeah. Okay.
Ndio.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa AC Company, nikwambie kwamba bado kuna Midori Salfani ambaye niko nao mtangazaji wako wa kila saa kila dakika. Nikwambie na kushindikiza mpaka mwisho wa kipindi hichi. Acha nimsogeze mama mwingine labda ambaye kabisa utampata na utamuelewa zaidi na matatizo yake utayasikia tena. Jambo mama.
Jambo baba.
Labda tuambie jina lako nani?
Jina langu maneno za muda.
Okay. Saizi tunaona kwamba umeshapata chakula, sabuni na unga na mchele na maharagwe, sivyo? Sasa msaada umetoka kwa huyu kiongozi Hota Matthews ambaye kabisa ni mkaaji wapo Australia, na kupitia tu yeye na muungano wote wa watoto wa Uvira ambao wanaishi hapo wakatoa msaada huu. Kipi ambacho unaweza kukawaambia kulingana na msaada huu?
Tena naweza nikawaambia ni kuwashukuru kwa sababu wakati mtu anakukumbuka wakati wa magumu ule ni wako. Wanaonesha alama ya mapendo, sababu mafuriko yenyewe ilitupata kweli, tuliteseka, kuna watu walikufa, wanafia maji mpaka hizi wengine hawakuonekana maiti na wengine walionekana kisha masiku. Na sisi tunabakia, kuna vitu tulitoka manyumba hatuna kitu, vitu viliharibika na mpaka hivi tuko tunalala wengine mu manyumba yenye haina milango na wengine wanalala mu masomo, wengine manjala, lakini kwa hii chakula wanatutumia kabisa, nasikia nashukuru Mungu kwanza. Kama vile mimi nakuwa mama mzee, sina uwezo kwangu, nyumba zilienda, sijui kama nitajengako basi sitajengaka, na njala iko mingi, lakini kwa hii chakula wananitumia mimi nasikia nafurahi sana, na mimi namshukuru Mungu sana. Waendelee kuwa na ile mwa mapendo ya kukumbuka venye kwa katika magumu.
Asante. Na ujumbe kwa kumalizia, ujumbe ni upi kupitia shirika la AC Company ambao labda wamepokea mzigo, ni watoto wa hapa nyumbani wamepokea mzigo na ukafika, ujumbe ni upi?
Ujumbe namwambia watu wenye alitumia hii mzigo kwa kutupokeza ni watu wazima, wametupokeza na tumefurahi. Wasisahau, wasiwashakie kusema sema yote tulituma wala haikufika, imefika vizuri sana, tumepokea kabisa na furaha kubwa. Na wasisahau, waendelee kutukumbuka ile kidogo Mungu atakuwa na babariki, wao wanatukumbuka na shi. Sababu mateso ni mingi haiishe. Wanajua hali ya maisha mwanadamu ni magumu.
Asante mama.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki kabisa kwenye biko, Mungu awabariki sana, wazidishie tena. Sawa.
Asante sana.
Sana papa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa Martha Limer.
Naona una furaha sana, unafunga funga mzigo wako, sijui una furaha ya nini?
Nafurahi nimepata unga, nimepata maharage, nimepata mchele, nimepata sabuni.
Yeah.
Na siku hizi manguo ilikuwa ishaninukia kabisa. Hivi kesho asubuhi nitaenda kufunza watoto wote na zangu, na watoto watakula leo na kesho watakula wali maharage watashiba.
Okay. Yeah. Na hivi ni mara ngapi unapata msaada huu kutoka AC Company hapa?
Hapa kwa hapa ni mara pili.
Yeah, hapa mara pili sasa.
Ndio.
Na unanufaika katika vya kutosha na wafurahi.
Wanafurahi sana kabisa. Mungu aendelee kuwabariki kwa hii moyo uko nayo, wasiache.
Okay.
Hata na kasukari wangepata wangetuletea baridi na kwa mingi mingi asubuhi asubuhi tunakoroga tauji kabisa, tunafurahi sana. Mungu aendelee kuwazidishia, wazidishie tena kweli.
Ujumbe ni upi ambao labda utatoa kwa mwisho?
Ujumbe wa mwisho, wasitusahau, waendelee kutukumbuka tu.
Ndio.
Tuko pamoja na wako kuwa na sisi tunawaombea na wazidi kutukumbuka.
Asante sana mama. Wakati mwingine tena tunakuja hapo kwenye meza kama unavyoona kabisa mgawanyo unaendelea. Tuna mama mwingine hapa. Jambo mama.
Jambo baba,
Naona unajaza mahindi, samani unajaza maharagwe, mchele, sijui na mambo mengine. Tuambie jina lako ni nani?
mimi naitwa kwa jina la Beatrice Monga.
Okay. Vipi umepatikana hapa kupitia nini? Nini ambalo limekupata ili ufike hapa leo?
Bon, nafika hapa kupitia siko nyumbani kwangu, tulipata mafuriko. Je m'excuse, je vais parler un peu en français.
Effectivement, tu es libre, non?
Bon, suite à l'inondation qui s'est passée dans le territoire d'Uvira en RCD, toute la maison a été vraiment écroulée. Alors, nous sommes dans la cité de l'EP Saint-Pierre à Kasenga Kakombe. Oui, raison pour laquelle cette association a pensé aux sinistrés, raison pour laquelle nous avons été enregistrés et invités aujourd'hui à cette heure, même heure, aujourd'hui, jour et date du mois, pour recevoir notre assistance.
Merci beaucoup, madame. Est-ce qu'il y a augmenté à propos de AC Company qui vient de distribuer cette petite rien ici?
Oui, vraiment, nous sommes très reconnaissantes et que ça ne soit pas la toute première fois. D'ailleurs, on pensait quand nos enfants, nos frères, nos pères qui se trouvent à l'extérieur du pays ne pensaient plus à nous. Mais chose étonnante, ce qu'ils sont en train de faire, nous sommes vraiment très réjouis De voir qu'ils pensent en nous et ils gardent leur nationalité congolaise. Si c'était des étrangers, vraiment, je ne pensais pas qu'ils allaient penser à leurs parents, à leurs fils, à leurs frères et résidents dans la République démocratique du Congo, effectivement dans le territoire d'Uvira, et qui ont subi cette catastrophe qui s'est passée le 17 avril 2020. Que Dieu vraiment le bénisse et nous le remercions beaucoup.
Merci madame. Asante mpendwa mtazamaji wa AC Company, nikwambie kwamba mimi ni Doris Alfani, nikwambie kwamba siku peke yangu hapa na kwa shughuli zote ambazo zimeendelea hapa. Sasa hizi tuko na kiongozi wa AC Company ambaye kabisa mtampata kumsikiliza vizuri kulingana na haya wala yale ambayo yametokea hapa. Karibu kiongozi.
Asante, nashukuru sana.
Labda watu wengi wangehitaji sana wakufahamu wewe ni nani, hususan kulingana na AC Company.
Vizuri sana. Naitwa Musa Abema Charles, ni mkurugenzi mtendaji wa AC Company, kampuni ambayo ni ya vijana wenye kuzalisha filamu tarafani Uvira na Fizi.
Asante sana AC Company. Nikwambie kwamba labda nitauliza swali moja tu hapa kwa saizi. Leo watu wamekutana tena hapa kwa kampuni ya AC Company. Kipi ambacho kimejiri hapa tena?
Ya leo tulikuwa na ziara ya kutoa msaada ambao umetoka Australia kwa wandugu ambao ni watoto wa Uvira ambao wanaishi Australia. PERTH. Huyo ndo vile nani jiji ambao wanaishi, waliungana pamoja na kiongozi wao ambao ni HOTA MATHIEU, watume msaada wao angalau usaidie familia 40. Na walituma huo msaada toka juzi, tumepokea msaada, lakini baada ya kupiga hesabu tumepiga hesabu na tukafikisha familia 43 kuliko familia 40 zimepata msaada wa unga wa mahindi, wamepata maharage, wamepata mchele, wamepata pia na sabuni ambayo itawasaidia kwa siku hizi kujikinga na radhi hii ya corona pia na kolera ambayo inaathiri vitu ambavyo wanaishi ndani.
Na familia hizo 40 ni akina nani?
Ya, katika familia za 40 tulichukua familia za mayatima, tumechukua familia za wajane, wa baba na vijana ambao hawana makazi. Ndio.
Ndio, wewe ukiwa kiongozi wa AC Company, na ujumbe gani ambao unatolea wengine wafans ambao wanapatikana Marekani?
Mimi niseme kwamba hii ni mara ya 8 sasa tumetoa msaada kwenye hii ofisi ili kuwadhihirishia kwamba hawa vijana wa AC Company wapo kwa ajili ya jamii na msaada ambao unatoka nje unafika kwenye mikono yao na wanaitumia na vizuri kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tunawaomba tu kwamba kama unavyoona watu ni bado ni wengi. Kama kuna wale ambao wanaweza kutaka kutoa msaada kupitia sisi vijana wa AC Company, msaada utafika na utafikia walengwa ambao watu wanaathirika. List imekuwa ni ndogo, watu 43, watu wako wengi hapo ofisini, wengine wanalaumu, lakini hatuna jinsi, tusaidia zaidi ya uwezo. Kwa wale ambao wametufuata watuangalie, waangalie kwamba hawa wamekosa nao wapate angalau, kwa sababu majanga ni mengi.
Shukran sana.
Asante.
Mpendwa mtazamaji wa AC Company, na ni hapo ndipo kabisa tunafika ukomo wa nakala hii. Basi mengi zaidi fatana nasi kwenye YouTube yetu AC Company Limited, hapo utachukua mengi zaidi na utafahamu mengi.